Nawashukuru. Hii sio mara yangu ya kwanza kuja, hii mara ya pili. Nawashukuru kwamba katika shughuli zenu, ukiacha hizi za tamasha, hata zingine mmenihusisha sana. Nawashukuru sana kwamba mnanipa heshima hiyo. Nirudie kusema ambayo nimesema huko nyuma. Nilisema Bagamoyo kwenye mkutano wa wabunge wanawake kiongozwa na Mama Anna Abdalla na Suzanne Lyimo. Nikaja nikasema tena Dar es Salaam wakati na Mama Rusimbi wanazindua kitabu kile baada ya mchakato wa mabadiliko ya katiba. Nataka niyarudie. Kwa Watanzania, nguvu yetu iko kwenye umoja wetu, iko kwenye mshikamano wetu, iko kwenye uzalendo wetu. Ndio nguvu tulionayo. Na tuna amani kwa sababu tuna umoja na mshikamano, tuna uzalendo. Kwa hiyo ni muhimu tulinde umoja wetu, tulinde mshikamano wetu, tulinde uzalendo wetu. Lakini kuna dalili za hapa na pale ambapo unaona kuna majaribu ya kudhoofisha umoja wetu, mshikamano wetu, uzalendo wetu. Lakini wanawake wa nchi hii ndio ambao wamesimama kidete kulinda umoja wetu, kulinda mshikamano wetu, kulinda uzalendo wetu. Nilikwenda Bagamoyo nikakuta kuna semina ya wabunge wanawake wanaongozwa na Mama Anna Abdalla akisaidiwa na Susan Lyimo. Wanazungumza lugha moja, hawakugawanyika kwamba hawa CCM, hawa Chadema, hawa CUF. Walikuwa wanazungumza mambo ya kitaifa, wanazungumza kwa pamoja. Tulipokuwa na mchakato wa mabadiliko ya katiba, kikundi pekee ambacho kilitoa mapendekezo bila mgawanyiko ilikuwa ni wanawake. Walitazama mambo ya kitaifa, na mimi hilo nadhani ndio, pamoja na yote ambayo yamesemwa, hilo ni kubwa sana, ndio mnaweza kutufanya nchi hii ikaendelea kuwa na amani, kwa sababu tutadumisha umoja wetu, mshikamano wetu. Naomba muendelee. Haya mengine mkiwa na umoja wewe yatakuja tu. Nimezungumzia juu ya haki katika mchakato ule, contribution ya wanawake ilikuwa ni kubwa. Mtaona katika rasimu ile kuna kifungu mahususi kwa haki za wanawake kililetwa na mapendekezo mlioleta nyinyi, na sisi tuliona kwa umuhimu ule swala hili liwe katika katiba, kwa sababu sasa hivi tuna sheria ambazo zinatambua haki za wanawake, lakini wakati mwingine unakuta utekelezaji wake sio kama tunavyotegemea. Ili kulipa uzito haya yote mliokuwa mkizungumza, heshima kwa mwanamke, kuondoa ukatili unaoleta na mila potofu ama mfumo dume, yote yale yako katika ile rasimu, yote yako katika rasimu.
Jamani, makofi hayatoshi hayo, kwamba rasimu ya katiba ya nchi hii inahusisha masuala haya yote.
Pitishwa katiba mpya yataingia yale. Lakini la mwisho ambalo nimesema kuhusu hiyo, nimezungumzia juu ya uwakilishi. Uwakilishi, wakati tunatengeneza ile rasimu tulijaribu kutafuta njia ya kufikia 50-50, lakini ikakwama mahali. Mimi nafikiri sasa imefika.
Wakati ambapo taifa liamue kwa dhati kwamba katika utekelezaji wa mambo yetu kwa kweli tutakuwa na 50-50. Na hii maana yake inabidi tuiangalie sheria yetu ya uchaguzi, iweke utaratibu ambao utahakikisha kwenye uchaguzi tunapata 50-50. Itafika mahali hatutakwepa uwakilishi wa uwiano, ili uwe na hakika tangu uteuzi kwamba utapata 50-50. Mimi nadhani hilo tuanze kulifikiria, maana tutakuwa tunazungumza hivi, viti maalum vinamfanya kama mbunge second class. Nadhani mpaka sasa hivi sheria yetu inasema kwa waziri mkuu lazima umechaguliwa. Kwa hiyo hawa ambao wenye viti maalum hawana sifa za kuwa waziri mkuu. Kwa nini? Mimi nadhani sasa kama taifa tuzungumze, tuamue, tuwe na utaratibu ambao utahakikishia 50-50. Asante.
Asante, asante sana. Asante sana Waziri Mkuu Mstaafu Jaji Sinde Warioba kwa ujumbe mzito.
TSL Technologies Limited. Sisi ni wauzaji wa vifaa original vya teknolojia hapa Tanzania kama vile touch post system ambazo zinawekwa kwenye mauzo ya supermarket na restaurant, ID card printer za HID Fago, barcode scanner, pole display, barcode label printer, signature pad, magnetic card scanner, receipt thermal printer, cash drawer, magnetic card, PVC cards, mobile cards, bila kusahau TSL Technologies Limited tunauza software mbalimbali za mauzo kwa ajili ya school management, canteen management, post software na hospital management. Kwa mawasiliano zaidi fika ofisini kwetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupige simu sasa kupitia namba 0753 172171 au 0677047704. TSL Technologies Limited. Sisi ni mabingwa na wazoefu wa huduma bora ya vifaa vya kielektronix.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.